Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DR Congo wachukua hatua kufanikisha uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu.
Depuis janvier 2023, la MONUSCO a acheminé des milliers de tonnes de matériel électoral très sensible qui appartient à la CENI et qui a permis à ce que les opérations d'enregistrement, d'inscription des électeurs sur les listes puissent se dérouler.
Tangu Januari 2023, MONUSCO imesafirisha maelfu ya tani za shehena nyeti sana za uchaguzi ambazo ni za CENI na ambazo zimewezesha shughuli za kurekodi na kuandikisha wapiga kura.
Na leo mashinani tunasalia hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa tukiwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya Barcelona Samuel Eto'o. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi Septemba mwaka 2023, siku ya kimataifa ya kutokomeza matumizi ya silaha za nyuklia duniani, na pia ni siku ya mwisho ya mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Nami ni Lea Mushi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, lakini kwanza nampatia fursa Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Hii leo mjadala mkuu wa mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa umekunja jamvi, ambapo viongozi na wawakilishi kutoka nchi 15 wamehutubia, wakiwemo kutoka India, Zambia na Morocco. Mjadala huo umefungwa na Rais wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa Balozi Dennis Francis. Akihutubia mjadala huo, waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar amesema itakumbukwa kwa juhudi za India, Muungano wa Afrika umepata ujumbe wa kudumu kwenye kundi la G20.
It was also noteworthy that at India's initiative, the African Union was admitted as a permanent member of the G20 to also make the Security Council contemporary.
Hii inapaswa kuhamasisha Umoja wa Mataifa ambacho ni chombo cha muda mrefu zaidi duniani kufanyia marekebisho Baraza la Usalama. Siku ya kimataifa ya kutokomeza kabisa silaha za nyuklia inatukumbusha kwamba wakati ujao wenye amani unategemea kukomeshwa kwa tishio hilo la nyuklia. Ndivyo Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alivyouanza ujumbe wake mahususi kwa ajili ya siku hii inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 26 mwezi Septemba. Kwa msingi huo, Guterres anatoa wito kwa mataifa yenye silaha za nyuklia yaongoze kwa kutimiza wajibu wao wa kupokonya silaha na kujitolea kamwe kutotumia silaha za nyuklia kwa hali yoyote ile. Na leo, ili kusaidia kulinda afya ya watoto, shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO limetoa machapisho mawili mapya: Uhuru dhidi ya tumbaku na nikotini, mwongozo kwa shule, na zana za shule zisizo na nikotini na tumbaku. Lengo la machapisho hayo ni kuzuia hali ambayo inazidi kuenea duniani ya matumizi ya sigara hasa za kielektroniki kwa vijana, hasa wanafunzi. Kupitia machapisho hayo, WHO inaangazia njia nne za kukuza mazingira yasiyo na nikotini na tumbaku kwa vijana kwa kupiga marufuku nikotini na bidhaa za tumbaku kwenye maeneo ya shule, kupiga marufuku uuzaji wa nikotini na bidhaa za tumbaku karibu na shule, kupiga marufuku matangazo ya moja kwa moja na yasiyo ya moja kwa moja na utangazaji wa nikotini na bidhaa za tumbaku karibu na shule, na kukataa ufadhili au kujihusisha na sekta ya tumbaku na nikotini. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani. Samuel Eto'o, rais wa shirikisho la soka nchini Cameroon na mchezaji huyu wa zamani, atatupa mbinu za kuepusha soka kutumika kama njia ya kusafirisha kiharamu binadamu. Salia papo hapo tafadhali.
Makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani yaikaribisha dunia Septemba 19 hadi 26.
Ndiyo, ni wakuu wa nchi na serikali na wawakilishi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa
wanakutana katika Baraza Kuu, mkutano wa 78 au UNGA 78.
Mada kuu: tabia nchi, afya kwa wote, kifua kikuu, kujilinda na magonjwa ya mlipuko.
Na zaidi ya yote, maandalizi ya mkutano wa zama zijazo.
Je, kiongozi wako ana lipi la kuuambia ulimwengu?
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kupitia news.un.org/sw inakuletea mbashara hotuba zote kwenye UNGA 78 kupitia chaneli yetu ya YouTube, lakini vile vile huko kwenye X na pia kwenye app yetu mpya. Usisahau kurambaza kupitia habari za UN.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi akihutubia mjadala mkuu wa mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kutangaza kuwa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika nchini humo mwishoni mwa mwaka huu utafanyika kama ilivyopangwa.
Alisema tayari tume huru ya uchaguzi nchini humo CENI imeshachapisha majina ya wagombea na michakato mingine inaendelea. Kufuatia kauli hiyo, mwandishi wetu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa nchini humo George Musubao amezungumza na msemaji wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO, ofisi ya Beni Lubero, jimboni Kivu Kaskazini, Toby Okala, kufahamu MONUSCO inafanya nini kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uhuru na amani.
Merci pour cette opportunité. Vous savez, le travail de la MONUSCO, il est assez vaste, mais pour le cas précis des élections, n'est-ce pas, la façon dont nous travaillons pour que ces élections se déroulent, parce qu'elles auront lieu, d'après ce que la CENI nous dit, mais qu'elles se déroulent dans un climat sécuritaire plutôt acceptable.
Asante kwa nafasi hii. Unafahamu MONUSCO ni kubwa sana, lakini kwa suala la uchaguzi DRC, jinsi tunavyofanya kazi ili chaguzi hizi zifanyike, CENI inatuambia inabidi zifanyike kwa hali ya usalama na amani.
Le premier point, c'est l'appui à la CENI, Commission électorale nationale indépendante. Je vous informe que depuis janvier 2023, la MONUSCO a transporté des milliers de tonnes de matériel électoral très sensible qui appartient à la CENI et qui a permis à ce que les opérations d'enregistrement, d'inscription des électeurs sur les listes puissent se dérouler.
Jambo la kwanza ni kuungwa mkono kwa CENI na kujulisha kwamba tangu Januari 2023 MONUSCO imesafirisha maelfu ya tani za shehena nyeti sana za uchaguzi ambazo ni za CENI na ambazo zimewezesha shughuli za kurekodi na kuandikisha wapiga kura.
On a transporté ce matériel de Kinshasa à Goma, de Goma à Beni et dans d'autres directions.
Tulisafirisha vifaa hivi kutoka Kinshasa hadi Goma, kutoka Goma hadi Beni na maeneo mengine.
Ça, c'est le premier point. Le deuxième point, il est vraiment, comment dire, sécuritaire.
Jambo la pili ni kuhusu usalama. Mkubaliane nami kwamba bila usalama ni vigumu kwa wapiga kura kusafiri kwenda kupiga kura.
Vous êtes d'accord avec moi que sans sécurité, il est difficile aux électeurs de se déplacer, électeurs et électrices de se déplacer pour aller voter.
Hili linahusisha mambo kadhaa. La kwanza ni doria za kupambana na usalama ambazo tunazipanga kila siku 24/7 kama Waingereza wanavyosema.
Alors, cela passe par plusieurs choses. La première, ce sont des patrouilles de combat et de sécurisation que nous organisons chaque jour, 24/7, comme on dit en anglais.
Walinzi wa amani wa MONUSCO katika miji ya Beni, Lubero, huenda Eringeti na kwingineko kuwaunga mkono jeshi la serikali FARDC kuwezesha wanawake kwenda mashambani, wakati mwingine hata wanafunzi kwenda shule.
Les casques bleus de la MONUSCO dans la région de Beni, Lubero, vous allez à Eringeti et ailleurs, sont sur le terrain pour prêter main forte au FARDC, pour permettre aux femmes d'aller au champ, parfois même aux élèves d'aller à l'école.
Na ni wapi hasa kuna mafanikio ya doria hizo?
Cela s'est beaucoup vu, hein, en Ituri. Ici aussi, nous le faisons. Donc, la brigade d'intervention que nous avons ici dans la région de Beni, elle mène cette patrouille robuste avec les FARDC à travers la région, que ce soit à Oicha, comme je disais tout à l'heure, à Eringeti, Luna, Kilia.
Hii inaonekana sana huko Ituri na tunafanya hapa pia. Kikosi cha FIB tulichonacho hapa katika mji wa Beni kinafanya doria zake thabiti na FARDC katika mkoa mzima, iwe Oicha, Eringeti, Luna na Kilya.
Cela permet de répondre aux menaces d'attaque des ADF qui écument cette région, comme vous le savez.
Hii inafanya uwezekano wa kujibu vitisho vya mashambulizi kutoka kwa ADF, hivyo hatusiti kuchukua hatua inapobidi.
Ce sont des patrouilles dissuasives, mais aussi des patrouilles de combat. Nous n'hésitons pas à entrer en action lorsqu'il le faut. Nous étendons même maintenant nos activités, nos actions, parlant de la force, au-delà de la zone de Beni.
Tunaendeleza shughuli zetu zaidi ya eneo la Beni.
Vous savez que le siège de la brigade d'intervention FIB de la MONUSCO, c'est Beni.
Unajua kwamba makao makuu ya FIB MONUSCO ni Beni, lakini ili kuonesha kuwa tishio bado lipo na lazima tukabiliane nalo, kwa sasa hapa tuna vitengo vya kijeshi vya brigedi hii ya kuingilia kati zinazofanya kazi katika mkoa jirani wa Ituri.
Mais pour montrer, n'est-ce pas, que la menace est toujours présente et qu'il faut y faire face, au moment où je vous parle, nous avons des unités de cette brigade d'intervention qui opèrent dans la province voisine de l'Ituri.
Kwa hivyo tunasalia kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya vitisho kutoka kwa vikundi vya wenyeji wenye silaha na pia waasi wa ADF.
Nous restons donc activement engagés dans la lutte contre les menaces que représentent ces groupes armés aussi bien locaux que surtout étrangers, notamment les ADF.
Tishio hilo halitoki kwa makundi yanayojihami pekee, bali pia kuna mabomu yaliyotegwa ardhini. MONUSCO inafanya nini?
Vous en entendez parler, l'UNMAS a détruit une bombe de 200 kilos dans telle localité, ainsi de suite, ainsi de suite.
Mnasikia kwamba UNMAS, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kutegua mabomu, iliharibu bomu la kilo 200 katika eneo hili na kadhalika.
Tout cela, c'est vraiment fait pour permettre aux populations de vivre dans un environnement sécurisé et donc, cela c'est vraiment fait pour permettre aux populations de vivre dans un environnement sécurisé et donc, au moment des élections, qu'elles puissent, n'est-ce pas, avoir la possibilité d'aller voter en toute quiétude.
Haya yote yanafanywa ili kurahisisha watu kuishi katika mazingira salama, na kwa hiyo wakati wa uchaguzi watu waweze kuwa na fursa ya kupiga kura kwa amani na kwa ukamilifu.
Kipindi cha uchaguzi nchini DRC kwa ujumla huleta mvutano na wakati mwingine husababisha vurugu. Mnafanya nini kuhakikisha kuwa raia wanalindwa?
Un autre point, le chapitre sécuritaire est très, très long, mais comment ne pas signaler quand même cette formation, ou plutôt ce recyclage pour certains d'entre eux, de quelques 1730 policiers congolais, n'est-ce pas, aux techniques de gestion de foules hostiles, maintien et rétablissement de l'ordre public, gestes techniques, tout ce que vous pouvez imaginer.
Jambo lingine katika suala la usalama ni mafunzo kwa maafisa wa polisi 1730 wa DRC, ambapo wamepatiwa mbinu za kudhibiti umati wa watu wenye hasira, kudumisha na kurejesha utulivu wa umma. Hii inafanywa na maafisa wa polisi wa wilaya ya Oicha, takriban kilomita 30 kutoka mji wa Beni, jimboni Kivu Kaskazini.
Cela se fait avec les policiers du district de Oicha. Oicha, c'est à une trentaine de kilomètres de Beni pour ceux qui nous suivent et qui savent où se trouve la région de Beni au Nord Kivu.
Kwa hivyo hawa ni maafisa wa polisi.
Donc, ce sont ces policiers-là, vous savez, la sécurisation du processus, c'est du ressort de la police.
Kama unavyojua, kuhakikisha uchaguzi ni salama ni jukumu la polisi.
Hivyo hatutaki kuwe na mauaji au machafuko, hatutaki matumizi ya nguvu kupita kiasi.
Alors on ne veut pas qu'il y ait des carnages en cas de trouble, on ne veut pas qu'il y ait d'usage disproportionné de la force, on ne veut pas qu'il y ait des dérapages.
Hii ndio sababu polisi wa Umoja wa Mataifa UNPOL tangu Ijumaa Septemba 8, 2023 walizindua mafunzo kwa maafisa wa polisi 1730 wa DRC.
Donc c'est pourquoi la police de la MONUSCO, depuis le vendredi 8 septembre 2023, a lancé une formation de quelques 1730 policiers congolais.
Mafunzo haya yatadumu kwa miezi mitatu kuanzia Septemba hadi Novemba, na hawa ndio watu watakaowezesha Wakongomani katika eneo hilo kupiga kura kwa amani.
Cette formation va durer 3 mois, de septembre à novembre. Et ce sont ces gens-là qui vont permettre aux Congolaises et Congolaises de la région, n'est-ce pas, d'aller voter en toute quiétude.
Shukran sana George Musubao kwa mahojiano hayo na kila laheri MONUSCO katika kufanikisha uchaguzi nchini DRC. Na sasa ni mashinani, nasalia hapa katika makao makuu ambapo Samuel Eto'o, rais wa shirikisho la soka nchini Cameroon na mchezaji wa zamani wa klabu ya Barcelona nchini Hispania, anashiriki mkutano wa ngazi ya juu ya Umoja wa Mataifa kuhusu mchezo wa soka na usafirishaji haramu wa binadamu, na anatoa maoni yake.
Le passeport du footballeur est donc un identifiant unique à usage mondial.
Hati ya kusafiria ya wachezaji wa soka ni kitambulisho cha kipekee kwa matumizi kote duniani.
Ce n'est pas la seule mesure.
Tangu Julai mosi mwaka 2020, vyama vya soka ambavyo ni wanachama wa FIFA vimetakiwa kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa usajili wa wachezaji sambamba na mfumo wa kitaifa wa kusimamia uhamisho wa wachezaji kitaifa.
Depuis le 1er juillet 2020, les associations membres sont tenues de mettre en place un système d'enregistrement électronique des joueurs et joueuses, ainsi qu'un système national de régulation des transferts nationaux.
Ninafikiri tuna jawabu mbele yetu.
Je pense que nous avons les solutions devant nous.
Tunahitaji kanuni ziheshimiwe na kila mtu.
Il faut plus de règles respectées par tous.
Na mfano mmoja kwamba mara nyingi tunajikita kwenye soka la wanaume, lakini walio hatarini zaidi ni wasichana na wanawake.
Je vous prends juste un exemple banal. Nous nous portons très souvent le football apporte beaucoup plus de vigueur dans le respect des lois et des tests.
Nafikiri mamlaka zinazosimamia soka lazima ziwe makini zaidi kuheshimu sheria na majaribio.
Shukran sana Samuel Eto'o kwa maoni hayo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine. Kutaka kufahamu yanayoendelea katika UNGA 78, tafadhali tembelea mubashara katika wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hali kadhalika kwenye app yetu inaitwa HabarizaUN, unaweza kuipakua Play Store na App Store. Habari hii pia unaweza kuitazama kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.